Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Godfrey Eliakim Mnzava ametoa siku 7 kwa uongozi wa manispaa Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba kuhakikisha wanamlipa kiasi cha shilingi milioni 40 mkandarasi wa kampuni ya MJR anajenga kituo cha maegesho ya daladala kilichopo Tibirinzi wilayani humo. Kiongozi huyo alitoa agizo hilo mara baada ya kutembelea kituo hicho na kubaini kusuasua kwa mradi huo kulikotokana na kutolipwa kwa fedha zake kwa wakati.
Sisi tunawapa siku 7 badala ya hizo 6, na kwa sababu tunawapa siku 7 sio milioni 36, wapewe milioni 40. Mwenge wa Uhuru oye! Ndani ya hizo siku kama nyinyi mmesema milioni 36, sisi tunaongeza siku moja, wapewe shilingi milioni 40. Mwenge wa Uhuru oye! Ili wapate courage ya kuendelea na kazi hii, kwa sababu kazi imesimama muda mrefu. Tumeelewana vizuri?
Alisema haiwezekani mkandarasi kuwa anafanya kazi bila kutolipwa fedha zake kwa wakati na mradi ukawa unaendelea, na hilo ni jambo ambalo halikubaliki kisheria. Hivyo akataka kulipwa fedha hizo mara moja ili naye aweze kuwalipa vibarua na kazi iweze kuendelea.
Kama hadi saa hizi hatujalipa hata shilingi 100, miezi 11, utashi na utayari wa manispaa katika kulisimamia jambo hili uko wapi? What you are telling ni utetezi tu, kwa sababu hakuna hata initiative ambayo inaonekana. Miradi iko mingi kweli, wala hatukatai, ipo mingi sana, na manispaa ni kubwa, ina vipaumbele vingi sana. Toa ile asilimia 10, milioni 4.5 ya 442 kwenye milioni 45, milioni 4.5 zinabaki shilingi ngapi? Milioni 30 zinakwenda kwenye miradi ya kipaumbele. Ni ipi hiyo excluding hii?
Asilimia 40 inaenda kwenye usafi.
Unaona, asilimia 40 inaenda kwenye usafi. Haya, twende. Wewe calculate, tutacalculate wote tutafika tu. Asilimia ngapi inaenda kwenye level? Mkurugenzi, sikiliza, hatubishani. Umeelewa vizuri? Leta huo mkataba mliokubaliana. Government works on papers, mlipokubaliana. Lete tuone hayo makubaliano mliokubaliana kwamba wewe endelea, tutakuja kulipa baadaye, kwa sababu makubaliano yaliyopo ambayo ni written agreement ni 40% by 60.
Yeah.
Hayo mengine yako wapi mnayotoa? Mnatueleza tu maneno ya mdomoni.
60 within one year baada ya mradi kukamilika.
Sawa, hiyo 40.
Hiyo 40 ndio tunaenda nayo wakati wa utekelezaji.
Lete sasa, utaki wakati wa utekelezaji tuko 11 months ago. Lete hayo makubaliano mliokubaliana kwamba miezi yote 11 hatutakulipa hata shilingi moja.
Kiongozi, tunaamini tutaiweza.
Mtaiweza vipi? Sisi ndio tumefika leo. Unless sisi tuondoke muendelee na kazi zenu. Twende kwenye mradi unaofuata.
Hapana.
Hapana nini sasa?
Tuondoke.
Lete hiyo agreement tuone. Nenda kalete.
Mkataba nimeshawakabidhi wale.
Lete hapa. Mimi ndio kiongozi wa mbio za mwenge, mshakabidhi, umekabidhi wapi?
Hawa Hawa nani?
Nenda fuata mkataba.
Wasaidizi wao.
Pamoja na hayo, alimtaka mkurugenzi wa manispaa ya mji wa Chake Chake Maulidi Ali Mwalimu kufikisha taarifa zote za malipo na hatua walizofikia katika kipindi hicho cha siku 7 kabla hajaondoka visiwani Zanzibar.
Zanzibar huku tuna siku 11. Kabla hatujaondoka Zanzibar, Unguja, tupate hiyo barua na maelezo ya kina. Mtu wa ZAECA yupo hapa? Yes, yo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa hiyo Maulidi Ali Mwalimu alisema atafuata maelekezo aliyopewa na kiongozi huyo sambamba na kumlipa kiwango cha fedha walichotakiwa kumlipa.
Tarehe 20 ya mwezi huu tutamlipa milioni 36
36.
ambayo itaenda kwenye kama asilimia 20.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.